Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Najua bado hatujapata lunch na niwaibie siri, kama njaa zinawauma, nenda YouTube tafuta highlights ya mechi ya Yanga na KMC, mchana wako utakuwa vizuri kabisa. Katazame pasi za Pacome, katazame magoli, katazame ufundi wa Dickson Job, utanishukuru baadaye. Nitumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano huu mfupi kabisa wa habari, lakini pia niwakaribishe wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia sasa hivi mubashara kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambao vinaruka sasa hivi moja kwa moja kutoka hapa hoteli ya Serena. Tumwaita leo kwa jambo kubwa moja moja tu ambalo lina vipengele vitatu ndani yake. Jambo lenyewe ni mchezo wetu wa marudiano wa Champions League hatua ya awali dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Jumapili tulikuwa Djibouti kwenye mchezo wa kwanza wa nyumbani wa ugenini, tukafanikiwa kushinda kwa goli 2-0. Na Jumamosi hii panapo majaliwa tutarejea Tanzania kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Na mchezo huu Mwenyezi Mungu akijalia tukishinda, tutakuwa tumevuka kwenye hatua awali, tumekwenda kwenye hatua inayofuata, ambayo hatua hiyo ndio itakuwa imeitenganisha Young Africans na group stage ya Champions League msimu huu. Mwenyezi Mungu akitujalia tukimkanda tena Asas nyumbani, hatua tutakayoingia hapo mbele ndio hatua ambayo imetutenganisha Young Africans na group stage ya Champions League. Group stage ambayo tuna zaidi ya miaka 20 hatujaicheza. Group stage ambayo kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans anaisubiri kwa hamu. Tushafanya vizuri kwenye CAF Confederation Cup msimu uliopita. Kombe la shirikisho tulikwenda hatua makundi, tukafanya vizuri pale, tukaenda hatua robo finali, tukaenda nusu finali, na Mungu akajalia tukaiona mpaka hatua ya finali. Sasa tumekuja kwenye Champions League na tulishakuwa wazi kwenu mapema kabisa kwamba lengo namba moja la Young Africans msimu huu kwenye michuano ya kimataifa ni kuipata hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kuifikia hiyo hatua, tumeanza mchezo ugenini kule Djibouti tukashinda 2-0. Sasa Jumamosi tutakuwa Dar es Salaam kumaliza mchezo wa hatua ya awali dhidi hawa hawa Asas. Na tukishinda mchezo huo inshallah, maana yake tunakwenda kwenye hatua ambayo sasa hiyo hatua hiyo ndio imetushikilia sisi safari yetu na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa niko hapa kuwakaribisha kwa wingi Jumamosi pale Azam Complex majira saa 11 kamili jioni, ambako Young Africans tutakwenda kucheza mchezo marudiano na mchezo wa nyumbani dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Mchezo huu haujamalizia kama watu ambavyo wanasema. Michuano hii ya Afrika kwenye hatua hizi za knockout, nyumbani na ugenini, watakiwe makini kweli kweli. Unapomdharau mpinzani kwa sekunde moja tu, mechi inabadilika. Mifano iko mingi, wala sina haja ya kuambia hapa. Ziko timu zilikwenda ugenini zikapata ushindi wa goli 2-0, zikaja kukandwa 3 hapa Dar es Salaam. Kukumbusha hili ni kuwaambia mashabiki na wanachama wa Yanga, hatutakii kudharau mpinzani hata kwa bahati mbaya. Hata kwa bahati mbaya tukasema ile mechi imeisha, mechi bado. As long as tuna dakika 90 za kucheza, na wale ni binadamu wale. Wale ni binadamu, wana miguu kama sisi. Mechi inaanza pale, hey, wamepata moja, pressure inaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo mechi dhidi ya Asas haijamalizika, inamalizika baada ya Jumamosi saa 11 kamili jioni, kipenga kupulizwa, dakika 90 zimemalizika, alafu tunaangalia matokeo ya jumla, tumefuzu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, msiingie kwenye mtego wa kuamini kwamba mechi imemalizika. Asas sio timu ya mchongo kama watu wanavyosema.
Na mmeona wenyewe tumecheza nao ugenini 2-0, kwenye ligi tumempa mtu 5. Maana yake kwenye Champions League kila timu inakuja kuwakilisha taifa lake na hiyo timu inakuwa strong kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, kazi tuliyoianza msimu huu na malengo ambayo tumejiwekewa msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, tushirikiane kumaliza hii hatua ya awali. Jumamosi Azam Complex kuanzia saa 11 kamili jioni mbungi itaanza pale. Viingilio kwenye mchezo huu tumevikopi viingilio vile vile tulivyovitumia tukiwa Djibouti. Vile vile kule Djibouti kule mzunguko ilikuwa 5,000. Kwa hiyo na mchezo huu Jumamosi mzunguko utakuwa shilingi 5,000 Azam Complex. VIP B itakuwa ni shilingi 20,000 na VIP A itakuwa ni shilingi 30,000. Naomba nirudie kwa faida ya mashabiki wa Young Africans. Kiingilio ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, 20,000 kwa VIP B na 30,000 kwa VIP A. Sasa hapa ndiko mahala ambako inabidi tuelewane vizuri. Mechi za Young Africans sasa hivi, mechi za timu yetu, mashabiki wanakuja kwa wingi kweli kweli. Wanakuja kufata burudani ambayo ipo kwenye pitch. Wanakuja kufata burudani ya quality ya wachezaji ambao tuko nao kwenye squad yetu. Kwa maana yake unapochelewa kukata tiketi, ukasubiri, sio siku ya mwisho, ukasubiri mpaka saa kabla ya mechi, yani ukasubiri saa 10 jioni ndio uje Azam Complex na 5,000 yako ukate tiketi, uje na 20,000 yako ukate tiketi ya 30,000, ndugu yangu utajiingiza kwenye purukushani ambayo haina ulazima. Mmeona mfano wa mechi zetu, watu wanakuja wamechelewa, shachelewa, pressure inakuwa kubwa. Unapata pale mtu mmoja ana nia mbaya pale, anauza tiketi feki, unanunua tiketi yako, una hamna timu yako, unafika getini kwamba tiketi hii haifanyi kazi. Kwa nini? Kwa sababu wewe umechelewa kwanza kununua tiketi, haujanunua tiketi kwenye vituo tulivyovitangaza, haujanunua tiketi kwenye njia za mtandao ya simu tunazotangaza, umekuja uwanjani pia umechelewa siku ya mchezo. Bora umekuja saa 4 asubuhi, pressure kidogo hauna. Unaweza ukauliza bana, hapa wakala wa N-card yuko wapi hapa? Unaelekezwa yule pale, unanunua tiketi yako, unaingia. Unakuja saa 10:30, mechi saa 11 kamili. Watu wametumwa hela mjini. Wanakutazama pale, wanakuchekecha, unapigwa. Unakuja getini unaanza kulalamika kwamba bana, nimekata tiketi, siwezi kuona mbungi. Unapata uchungu mara mbili sasa. Hela yako imeenda na Pacome umuoni. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans, Jumamosi mechi ni saa 10 kamili jioni. Leo tunavyozungumza ni Alhamis. Maana yake hapa tuna leo na kesho, Jumamosi mbungi. Kwa hiyo tiketi leo hapa tunapozungumza hapa sasa hivi unanitazama live. Chukua simu yako, chukua kadi yako ya N-card, nunua tiketi kwa njia ya simu. Rahisi kweli kweli. Hivyo ngumu, upo kwenye mihangaiko, jioni pitia kwenye vituo. Vituo viju, nenda pale makao makuu ya club Jangwani. Kanunue tiketi yako mapema. Kesho wewe unaenda kufanya shughuli zako Jumamosi weekend Chamazi mapema kabisa. Tujenge utaratibu wa kununua tiketi mapema, itupunguzie usumbufu wa kutapeliwa pale mlangoni, lakini pia uwe na fursa ya kuja uwanjani mapema.